Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujue nishaongea sana, kumwaga sana facts. Sasa hivi ninachokifanya ni kuacha muda uthibitishe. Niliongea kwa kina na kwa ushahidi uliojaa facts and logic, jinsi ya wakoloni wanavyotumia system ya divide and conquer kutuvuruga na kututawala. Na haya makundi ambayo tunaambiwa ni makundi ya kigaidi ni makundi ambayo wameyatengeneza wao wenyewe, wameyaunda na kuyafadhili. Na hao peacekeepers au walinda amani ni wanafiki na ndo wachochezi wa migogoro mingi kwenye bara la Afrika. Nikaongea mapinduzi mengi ambayo yametokea kwenye Sahel region na umuhimu wake na geopolitics. Nikaongelea Urusi kuweka kifua chake na kutumia veto yake kuilinda Mali dhidi ya vikwazo vya ziada na kuifukuza majeshi kulinda usalama ya Umoja wa Mataifa ambayo yamekaa Mali kwa zaidi ya miaka 10 bila faida yoyote. Na hiyo inakuja baada ya Mali kuyafukuza majeshi ya Ufaransa ambayo nayo yalikuwa yamekaa kwa takriban miaka 8 bila faida yoyote. Sasa hivi Bamako, mji mkuu wa Mali, ni sherehe za ukombozi, ni shangwa na furaha. Mji wa Kidal umekombolewa kutoka kwa magaidi wa Tuareg. Hii ni baada ya miaka 10 ya Mali ya kuaminishwa kwamba hawawezi kukomboa tena huo mji na kwamba umeshapotea. Tufanye tathmini, ni nini kilikuwa tatizo, shida ilikuwa nini? Kwa wale wasiojua, hawa waasi wa Tuareg ni miongoni mwa waasi ambao ndo walitumika Libya kumdodosha, kumuondoa madarakani kinyume cha sheria za kimataifa Muammar Gaddafi. Wale wale waasi ndo wakaletwa Mali kupitia Chad. Mwanafuse, naomba niambie kwenye comment section ni nani ambayo walimtoa madarakani Gaddafi. Ukishajua nani waliomtoa madarakani Gaddafi, utajua ni nani ambao ndo wameunda kikosi hichi, na hao ndo wafadhili na ndo waliowaleta Kidal. Lengo la kuwaleta Kidal ilikuwa ni nini? Lengo la kuwaleta Kidal ni kwamba Kidal ipo kwenye ukanda wa Sahel. Lengo ni kumega eneo, waligeuze eneo lao rasmi, yani iwe ni nchi yao wanaoicontrol wenyewe, ili hawa mabepari wawe na vikosi vyao katika eneo lao ambalo wanalicontrol wao ndani ya Afrika, eneo la kuhudumu katika ukanda wa Sahel. Hivi unajua mwaka 2013 Ufaransa ilituma wanajeshi 9,000 kwa ajili ya kukabiliana na hao hao magaidi waliotengeneza wao wao wenyewe kule Libya. Tunaongelea miaka 10, 2013 mpaka mwaka 2023. Hiyo ni miaka 10 na hakuna chochote kilichofanyika. Wao na wanajeshi wao 9,000 na silaha zao za kisasa na mbinu zao na uwezo wao, kwa miaka 8 mpaka 10 hakuna chochote kilichofanyika. Kiufupi, hiyo ilikuwa ni kambi ya kikosi cha wakoloni ambacho wanatumia dhidi ya watu ambao wanaenda kinyume nao. Unakumbuka baada ya mapinduzi ya Niger, magaidi wa Tuareg walianza mashambulizi dhidi ya Niger, huku sometimes wanaishambulia Burkina Faso, sometimes unasikia wanaishambulia Mali. Hizo nchi zote ukiangalia utaona zilikuwa zimeenda kinyume na matakwa ya mkoloni. Kwa miaka 10 Ufaransa na UN walifanya Mali iamini kwamba hakuna njia yoyote ya kuikomboa Kidal. Je, unakumbuka Ufaransa ilikuwa inapiga sana kelele, haitaki WAGNER katika eneo hilo, haitaki kuiona Mali ikishirikiana na WAGNER. Sasa Mali wamefanikiwa vipi kuikomboa Kidal? Unajua kwa nini wamefanikiwa? Ni kwa sababu kuu mbili. Cha kwanza ni kukata mzizi wa fitina, kwa maana kwamba wafadhili wao ambao ni Ufaransa na UN wametumuliwa. Na nisha kutengeneza makala jinsi Putin alivyotumia veto kwenye Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuzuia vikwazo vya ziada dhidi ya Mali na kuyaondoa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa. Mswada ambao ulikuwa umepelekwa na nani? Na vibaraka wao wa Nigeria na nchi zingine ambao ni vibaraka. Kitu cha pili walichokifanya ni kukata mirija yote ya kuwezesha kikosi chao cha kigaidi kisiendelee kupewa support. Sasa angalia hii map. Mali hii hapa. Kidal iko katika maeneo ambayo iko jirani ya Niger, ambayo ni sehemu very strategic. Kwa hiyo hichi kikosi kilikuwa kina uwezo wa kutumika kufanya vurugu ndani ya Mali, lakini vile vile kutumika kufanya vurugu nje ambayo ni jirani, ambazo ni Niger, ambazo hizi nchi zote ukiangalia ni francophone, ni nchi ambazo zilikuwa ziko chini ya ukoloni wa Mfaransa. Kwa hiyo hapo Kidal ilipo imewekwa mtukati.
Haiwezi kukimbilia Niger wala haiwezi kukimbia Burkina Faso. Kuna kipindi ambacho hichi kikosi cha Tuareg kilipigwa kichapo kikakimbilia Burkina Faso, lakini sasa hivi Niger washafanya mapinduzi, Burkina Faso, MALI. Yani huu ni mkakati ambao ni mzuri sana. Wamehakikisha kwamba wamekata mirija yote ya nguvu za nje za kuisupport ili kundi la kigaidi, wakabaki nao mtu mmoko. Hiyo inaitwa one on one, alafu zikachapwa. Kwa maana kwamba ndani ya MALI, kwa vile Ufaransa wamefukuzwa na UN wamefukuzwa, hawawezi kupeleka msaada direct. Na upande wa pili Niger tunajua kilichotokea, kwa hiyo pia hawawezi kupitia kule. Hii ni mbinu ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na ndio maana hata kwa Afrika kujikomboa unahitaji mbinu. Na MALI wamedeal nalo hiki vizuri sana, yani walikaa wakafanya analysis, wakaangalia shida iko wapi, wakajua kumbe hawa ndo wanawafadhili, kumbe hawa ndo wanapa nguvu, hawa inabidi tuwatoe, yani tukate mzizi wa fitina. Walivyowaondoa wale, ikabaki sasa kati yao na waasi. Na MALI imefanikiwa kuikomboa Kidal na wananchi wamefurahi, wanashangilia. Nchi nzima sasa hivi imepata ari na hamasa baada ya miaka 10. Hapa tunajifunza tofauti ya kuwa na viongozi sahihi. Wamekuwa na viongozi wa ovyo kwa miaka 10, hakuna kilichofanyika. Ndani ya miaka miwili, actually ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ilitokea mapinduzi ya kwanza mwaka mmoja, akatokea tena mapinduzi ya pili ambaye akampindua yule aliyekuwepo. Ndani ya mwaka mmoja takriban wameweza kukomboa maeneo yao na kuonesha kwamba vitu vinaweza vikafanyika. Huu ndo umuhimu wa kuwa na viongozi sahihi na wazalendo. Waafrika tunaweza, shida ni kuwa na viongozi vibaraka. Vikosi vya MALI na WAGNER wameikomboa Kidal, na ulaghai wa UN na Ufaransa umeanikwa hadharani. UN, nisikiliza kwa makini, UN wameondoka Oktoba 31 mwaka huu. Haijafika wiki mbili, MALI kwa msaada wa WAGNER wameikomboa Kidal. Wiki mbili tu, kitu ambacho majeshi 9,000 ya Ufaransa yameshindwa kufanya kwa zaidi ya miaka 8. Wao na wanajeshi wao na silaha zao za kisasa. Majeshi ya UN yamekaa kwa zaidi ya miaka 10. Miaka 10 na hakuna walichofanikisha, lakini ndani ya wiki mbili tu kuondoka. Umeona mzizi wa fitina ulivyoondoka, imechukua wiki mbili tu, MALI wamekomboa ardhi yao. Je, shughuli ndio imeishia hapo? DJ Sma anasema hapana. Wakoloni wana vibaraka wao wengi kwenye bara hili la Afrika. Watatumia mbinu zingine. Ila ninachoweza kusema aluta continua. Walichokifanya MALI imetoa ari na kuonesha matatizo ya Mwafrika aachiwe Mwafrika ayatatue. Nini maoni yako Bwana Fuse? Mwana Fuse, siku zote DJ Sma huwa na appreciate support yenu, ndio inatuwezesha. Namba hii hapo, chochote utakachojisikia unaweza ukashow love. Vile vile, ili usipitwe na makala yoyote ya Fuse, WhatsApp wameanzisha kitu ambacho kinaitwa WhatsApp channels. WhatsApp channels ni tofauti na group. Ukisubscribe, ukifollow, unakuwa unapata link directly ya matukio yote ambayo yanapostiwa na Fuse. Unaweza ukaingia kwenye WhatsApp channel ukafollow Fuse au na kuwekea link kwenye comment section. Ukiingia kwenye comment section, tafuta comment ya DJ Sma, kuna link ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja unaunga. Na kwa wale ambao channel haikubali, ina maana WhatsApp yako huja update ile ikubali. Nini maoni yako mwenye Fuse? Tukutane kwenye comment section. Wazee wa Fuse group, kuna group la General, kuna group la Fuse VIP, tukutane huko tujadiliane. Wana Fuse, kwanza naomba nikushaurini kitu kimoja. Alhamdulillah, watu tunatofautiana, kuna watu tumepewa upeo tofauti. Nakushaurini sana, atakayeweza na ambaye huenda akapenda kuendelea kupata faida hivi vitu, nakushaurini sana downloadini hizi video ninazozitengeneza. Mtu ambaye anaweza kuzidownload zote, zidownloadini zote. Na maana yangu na ninajua ninachokisema. Atakayetaka kuzisambaza ruksa, hamna shida, lakini zidownloadini, msitegemee tu kwamba kila siku mtaendelea kuzikuta. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
D D D.
DJ Sma.
Easy.